Ukivuta gundi kuna muda hata njaa husikii, yani unapata ile addicted, yani njaa unakuwa husikii.
Nikajikuta hata maisha niliyokuja kutafuta nimeshinda kukipata. Hapa sasa hivi tuko tunalala chini hapo.
Naam, hao ni watoto wanaopatikana hapa jijini Dodoma, kata ya Baruti, mtaa wa Viwandani. Ni watoto wenye umri kati ya miaka 10 hadi 17. Umekuwa ni uraibu wa matumizi ya gundi kama kilevi. Nimezungumza nao kutokea hapa jijini Dodoma. Moja kati ya sababu walioeleza ya wao iliyowafanya kuanza kutumia gundi ni kutokana na ugumu wa maisha, lakini pia wengine kukosa wazazi. Vile vile nimemtafuta mkurugenzi wa idara ya watoto kutokea Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum, Bwana Sebastian Kitinku. Ameeleza mpango mkakati wa serikali katika kuhakikisha kwamba inawasaidia watoto hawa kutoka katika janga hili ambalo limekuwa likiwakabili. Hii hapa ni ripoti kamili kutokea hapa jijini Dodoma.
Changamoto tunapitia huku nje, tunavuta gundi, yani ambao mazingira yanakuwa hata sio kwa binadamu hata mwingine. Kama ule ambao unayetuona, naomba utusaidie, ambao si ambao tuko nje huku tusaidie. Maana si wengine maisha yetu huku magumu, nalala nje tunapigwa na baridi, muda mwingine napata homa. Ukivuta gundi kuna muda hata njaa husikii, yani unapata ile addicted, yani njaa unakuwa husikii. Na muda wote unakuwa unapenda kulalala ovyo. Yaani inakuwa inakutoa ni kimawazo, yani unakuwa huwazi vitu vya mbali, unawaza tu vitu vya karibu tu.
Mamangu ashafariki. Hapa ndo nikaja mjini kutafuta maisha. Nikajikuta hata maisha niliyokuja kutafuta nimeshinda kukipata. Hapa sasa hivi tuko tunalala chini hapo. Naomba serikali kama kuna msaada wote ambao anaweza akatusaidia, atusaidie tuweze na sisi kufikia ndoto zetu.
Kuvuta gundi nikiwa na miaka 18 juzi tu. Ila sasa hivi ndio tumepunguza kuvuta gundi, huu mwaka tunakataza sana. Mvua ikinyesha sijui hata tutaenda wapi sasa.
Tunafanya operesheni za mara kwa mara kuhakikisha kwamba hao watoto tunawaondoa, tunawarudisha, tunaweka mahali salama, tunawakansel, tunawaweka katika mazingira mazuri.
Hivyo yani hapa ndo tunapolala, mvua ikinyesha pa kwenda ndo hivyo hamna. Itakuwa vizuri sana hata tukirudi shule.
Kuna wenzao walibaki kule, wanaendelea kuishi wako kule. Na jana katibu mkuu wa wizara alizindua kamati maalum
Ndio. Ndio.
ya kusimamia hiyo makao ya watoto. Moja ya lengo la hiyo kamati ni kuhakikisha kwamba hao watoto hawabaki mitaani, wanaunganishwa kwenye hiyo makao, alafu baadaye wanatengenezewa utaratibu wa kuunganishwa na familia zao. Lakini kule kwenye makao ya watoto vile vile kuna shughuli nyingi ambazo zinafanywa na watoto wenyewe kama sehemu ya kuwajengea uwezo, kwa maana stadi za kazi na stadi za maisha.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kupitia hiyo kamati maalum iliyoundwa na katibu mkuu, tunaamini kwamba sehemu kubwa ya watoto walioko Dodoma wanaweza wakaondolewa wakapelekwa kwenye makao ya watoto na wengine wakaunganisha na familia zao. Kwa sisi hatupendelei kuona kwamba hao watoto wanaishi na kufanya kazi mitaani, wanavuta gundi. Kwa hiyo kupitia hiyo kamati ninaamini hao watoto hawataendelea na tabia hiyo ya kuvuta gundi.
Mm.
Ile harufu ya gundi ile inalevya.
Mm.
Sasa haijawa kwenye kategori ya madawa ya kulevya, lakini ile gundi inalevya.
Mm.
Kama ambavyo labda ukikaa kwenye petroli kwa muda mrefu inaweza ikakulevya na kadhalika. Sasa hiyo nayo ni sehemu ya kilevi. Wao wanaona labda ni njia rahisi ya kulewa.
Ndio.
Sasa hii sisi kwetu tunaiona na madhara kwa watoto, kwa sababu kwa umri wao kuanza kujiingiza kwenye ulevi katika umri wao watoto si jambo jema, lina madhara.
Mm.
Kwa hiyo kwetu sisi tunapinga hicho kitendo na hatukipendi kukiona hicho kitendo kinatokea.
Ndio.
Naamini kamati hii iliyoundwa italimaliza hilo tatizo. Kuna mganga mkuu wa mkoa ni mjumbe wa kamati, lakini jeshi la polisi ni wajumbe wa kamati hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini tutalidhibiti hili jambo muda si mrefu, na hii kamati imezinduliwa jana rasmi kama nilivyosema. Kwa hiyo wito wangu mimi ni kupitia kwa wanahabari kama wewe ulivyoniambia sasa hivi, lakini vile kwa jamii ikiwaona hao watoto wanafanya vitendo vya namna hii, ni vizuri wakatoa taarifa.
Ndio.
Sisi namba zetu za simu zipo wazi ili tuwabaini, kwa sababu hao watoto wanahamahama, wana tabia ya kuhamahama.
Ndio.
Kuna wakati wetu ukifanya operation wanakimbia, wanatoka nje ya mji, labda wanakwenda sehemu nyingine, lakini ukimaliza wanarudi. Kwa hiyo wana tabia za namna hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo tukiwaona hawa watoto wetu tusiwafumbie macho, tuchukue hatua ikiwezekana, kama mzazi, kama mlezi na jamii kwa ujumla, tuongee na hawa watoto, tuwasikilize. Makao ya watoto iko wazi, Kombo inapokea watoto wakati wowote ule wakihitaji kwenda kule, na mimi labda nitumie nafasi hii
Ndio.
kuwakaribisha yeyote Msamaria mwema akiweza kuwashawishi hao watoto waondoke pale ili aje waunganishe kwenye makao ya watoto Kikombo. Sisi tuko tayari kuwapokea na kuwatunza na kuwatengenezea mazingira ya kuwaunganisha familia zao.
Ndio. Ndio.
Ni makao ambayo ni kubwa sana, ninaamini inaweza ikachukua watoto wengi sana kuliko hao wachache uliowataja hapo. Kwa hiyo kama uliweza kuongea nao, uliweza kuwashawishi, sisi tuko tayari kuwapokea ili waweze kupata huduma za msingi kama watoto wengine, alafu warejee kwenye familia zao.